Lewis, fundi mitambo hapa FPCT City Church. Nakukaribisha sana uungane pamoja na mimi kwenye vipindi vinavyoendelea katika kuelekeza juu ya jinsi ambavyo unaweza kuseti vizuri mixer yako.
Halo, leo nina mixer yangu Mackie 808M. Mixer ndogo hii ni powered. Na nataka nikuelekeze kitu ambacho kitakusaidia. Tunapokuwa tunaseti mixer, kunakuwa na hivi unavyo, kuna low, kuna high, kuna mid, kuna low. Kuna hii high, kuna hii mid, kuna low. Hizi zina kazi tofauti na zinafanya kazi kwa pamoja. Nitafafanua kimoja kimoja. Hii high ndio ile watu wengi wanapenda kuita mchele, ile tss, tss, tss kwenye sikio wako. Hii mid inaongeza mid, ni speaker za kati kwenye setting yako. Kwenye speaker yako unapoangalia ina eneo la juu kabisa ambapo kuna tweeter. Hapo kuna eneo la kati kama kuna speaker ya mduara hii. Sasa ile speaker ya mduara ndio inaitwa mid. Hilo unaongeza bass, ni bass hiyo unaongezea kwenye setting yako. Kitu kingine ni graph yako. Graph yako kama unatumia graph ya kwenye mixer inatakiwa iwe kwenye zero kama unavyoona hapa iko kwenye zero. Lakini kama pia unatumia kifaa cha equalizer, kwa mfano kama mimi nilionayo hapa, unaweka pia kwenye zero. Una seti kila kitu kwenye zero, inakuwa iko flat kama unavyoiona. Kama unavyoiona inakuwa iko kwenye flat. Kwa sababu gani tunaweka kwenye flat? Kwa sababu sikio la mwanadamu jinsi lilivyo liko kama hii unavyoiona. Uwezo wake wa kusikia wa sikio unaanzia hapa, halafu unaishia hapa. Unaona kilohertz 20,000. Kwa hiyo inaanzia hapa kwenye 20 na inamalizia kwenye kilohertz 20,000. Natumai mmenipata hapo. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kujifunza, nitaendelea kuelekeza baadhi ya vitu, na Mungu akitusaidia katika video inayofuata tutafundishana namna sasa ya kuunganisha hivi vitu. Unaunganishaje? Kitu gani kianze, kitu gani kimalize? Maana kuna mixer, kuna equalizer, okay, anyway equalizer hiyo au tutakavyo tunaweza kuita graph equalizer, lakini pia kuna crossover, alafu kuna booster. Kati ya hivyo vitu kuna kitu ambacho kinatakiwa kianze, kingine kifuate na kitakachofuata. Wewe cha kufanya tu endelea kusubscribe kwenye channel yangu, ulike na uache comment, na unaweza pia kutupa ushauri jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya mambo yetu. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi.